Nitakuwa naangazia hayo kwenye mazungumzo bayana, tupate kujua hospitali ya Bungoma, je, wako sawa? Je, waadmit wagonjwa wafukuze, lakini ni wengi. Hayo basi ni baada ya muda usio mrefu, lakini kwa sasa basi wakati wa pita pita za kwangu. Naam, na katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji ambaye basi unasikiliza unanitizama pale, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu basi nipate basi kuanzia katika eneo moja la kule Meru, eneo linajulikana kama Egoji ama Igoji kule Meru, ambapo basi kuna kidosho mmoja wa hapa alikemewa vikali na dada zake kwa kutafuta mume kwenye mtandao. Unajua sasa hivi watu wanasema social distancing, kwa hivyo mistari hairushwi sana. Kwa hivyo akaona sasa juu ya social distancing, na mara nyingi kaa nyumbani kama huna mahali pa kwenda. Kwa hivyo huyu dada akaamua juu nikaa nyumbani basi na mimi nimefika umri wa kuolewa, wacha nitafute mtandaoni. Alifanya makosa, alikuwa sawa. Kwa hivyo okay. Ni kule Meru, sister zake wakamkemea wakampigia kelele, lakini sijui. Nikatoka kule nikaenda eneo la julikana kama Kapsoit kule Kericho. Na Kapsoit kule Kericho kuna jamaa mmoja hapa alifanya ulimi, alifyata ulimi na kukoma kuanika ama kumwanika mke wa jirani yake baada ya jamaa mmoja kuanza kutoa siri za mkewe pia. Unajua mara nyingi mtu huona kitu kilicho katika jicho la mwingine lakini lake mwenyewe haoni. Kwa hivyo anaongea vibaya kuhusu jirani wanapigananga na mke wake, oh wako hivi, anatoa stori za wenyewe nje. Oh wanafanyanga hivi, wanakosana, wanagombana. Siku moja mtu mmoja naye akapata stori ya kwake. Kwa hivyo akaanza kutoa ya kwake. Akisema mwingine naye yake inasema, akisema tunasema. Akitoa siri zako unatoa. Okay. Ikabidi naye pia ikabidi basi akajifunza from experience, akafiata mdomo. Anyway, niruhusu basi ni kwa haraka tu kwa ajili ya muda pale, mpendwa msikilizaji, nikaenda mpaka eneo la kule inaitwa Mumandu, Machakos, ambapo si kuna jamaa mmoja hapa alijipata kona mbaya kwa kumtumia mke wa mfanyikazi wake arafa. Yaani wewe umeajiri mtu kazi, alafu ni kwa hoteli, alafu unafika mahali unajua umempatia kazi nyingi pale kazi kwenye hoteli, unaanza kutumia mke wake messages. Wanaume please to style up. Wewe uko na mke wako ama uko wengine hata wako na wake zao na hata wajiheshimu, wanataka kunyang'anya aliye na mmoja. Tabia chwara zaidi, achana nayo. Anyway, kando na hayo, kuna kisa kimoja ambacho kiliweza kutokea. Watu tuwe waaminifu, tuwe na uaminifu. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea katika eneo moja ambapo kuna watu kadhaa ambao wameweza kutiwa mbaroni kule Kitale ambako nilikuwa kule, na wenyewe ni jamaa kutoka kule Uganda, mwingine alafu mmoja ni Mkenya. La ajabu ni kwamba ni wanaume wa nne, wanaume watatu na wanadada wawili, 3 guys na 2 ladies, ambao wanatembea wakisema kwamba wao wako na uwezo wa kusoma nyota. Wanajifanya waganga, yani wanaweza soma nyota wajue wewe kama uko na corona ama hauna. Kwa hivyo wanaweza akakwambia wewe unatoa pesa, alafu hao wanaangalia, wanabashiri mambo yao, wanakuambia wewe hauna corona ama wewe una corona. Na je, sasa najiuliza, wakishajua, ukishaambiwa ujue, je, watakusaidia na nini? Kwa hivyo ndio wanafanya. Sasa wametiwa mbaroni, walikuwa wameibia watu kadha wa kadha. Kuna nyanya mmoja, mama mmoja mzee, walienda kwake wakamdanganya hivyo, wakamgonga 15,000, 15K hivyo tu. Wakati kama huu 15K nye. Tabia chwara zaidi. Anyway, wacha nimalizie katika eneo moja, mpendwa msikilizaji, eneo nikarejea nikasema cha nirudi karibu na Nairobi, nikafika eneo la Mumandu, Machakos, ambapo kuna jamaa mmoja hapa alijipata kona mbaya kwa kumtumia mke, natumai na Mumandu nilikuwa nimegusia. Wacha nimalizie katika eneo la Emali, Makueni. Ni njia hiyo hiyo tu kule Makueni, ambapo kuna kipusa mmoja eneo hili aliacha watu wakiwa vinywa wazi baada ya kumkabili babake mzazi akimlaumu kwa kukataa kumlipa pesa alizomkopesha. Yaani wewe ni mtoto unadai baba yako shilingi 500, 500, alafu unaenda mbele ya watu unamwaibisha baba yako. Dadi, nilipe pesa yangu, ulichukua 500 yangu nilipe. Okay, wacha niachie hapo. Ni katika pita pita.